Watazamaji wa Haswa TV, leo ni siku nyingine tena ninayo furaha kubwa ya kuonana na nyinyi mkiwa bado mnaendelea kuweka bando zenu kwa ajili ya kuangalia chaneli yetu pendwa ya Haswa TV. Kitu cha kwanza cha kuambia, nawapenda. Lakini cha pili, naomba muendelee kuwa familia na kuwashawishi na wengine waje Haswa TV kujionea mambo mbalimbali. Leo hapa nilipo, nipo Kizimkazi, nimetembelea mji wa Kizimkazi kusini huku. Nimeanza Kizimkazi Dimbani na sasa hivi nipo Kizimkazi Mkunguni kwa ajili kwanza kuangalia mazingira yanafananaje, hali ya hewa ipoje, kunaonekanaje. Kwa upande wangu nimependa mazingira mazuri, yanapendeza, yanavutia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni waombe ambao hamjawahi kufika Kizimkazi kwa mama, hasa Kizimkazi Mkunguni, mfike, mje mtembee, mjionee, mazingira ni mazuri, hali ya hewa, joto hili kwa mlio huko joto ni kali, lakini huku kuna upepo fulani hivi amazing. Maisha sio magumu kivile, ukiwa mvivu ugumu utakukuta, lakini maisha ni ya kawaida. Kwa hiyo niwakaribishe sana na niwaambie kitu kimoja, muwe na kawaida ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii naizungumza sana nikiwa na maana ya kuwa umuhimu na uona kukaa sehemu moja inakuwa sio kitu kizuri, na hasa wale niwaambie ndugu zangu wa Mafia, tusiwe tunakaa Mafia sana, tuwe tunatoka toka kidogo kuangalia mazingira, wenzetu wanaishije, harakati zinaendaje, na hasa wale ambao wanafanya biashara kuhusiana na mambo ya uwekezaji kwenye uchumi wa bluu, uchumi wa bluu wa kuweka mahoteli makubwa kwa ajili ya wawekezaji, lakini watalii kuja kujionea, kuja huku kuangalia wenzao wamewezaje, fursa wamezitumiaje, mapambano yamekuwaje mpaka wamefika walipo. Hatua ni nzuri na wamefika mbali, na ukiangalia kwa upande wa rais wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa upande wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi naye anapiga vitu vingi vitamu sana. Kwa hiyo niwaambie muwe na kawaida kutembelea nchi yenu hii, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, popote unaishi, maisha kote unapokelewa. Ni hivyo tu, sina la ziada. Mimi nipo Kizimkazi Mkunguni, nitakuwa natembelea fukwe mbalimbali hasa za hapa Zanzibar bila kujali weekend, maana watu wanaamini weekend ndio siku ya kutembea. Leo ni weekend, lakini mimi ni kawaida yangu kutembea kwa mazali nimekuja huku. Hata Jumatatu, Jumanne, Jumatano ukiniona bichi usinifanani, kwa sababu kwa upande wangu nikiwa miongoni mwa familia ya Haswa TV, sehemu iliyokuwa haina bahari huwa siwezi kuishi. Kwa hiyo leo nimefika hapa na nawakaribisha sana na wale ambao wanaangalia clip hii kwa mara yao ya kwanza kuangalia Haswa TV, na waomba waguse neno subscribe ili wawe familia ya Haswa TV. Sizungumzi sana, lakini nyuma ya kamera kuna kipenzi changu, camera woman Mwanaisha binti Bakar. Tunawapenda wote. Tutakuwa bichi mbalimbali, tutakuonyesha. Leo hapa tumekuja kuangalia tu mazingira, hatuna la maana sana, lakini kikubwa kama Mafia tumekula samaki changu tasi, changu chole, vibua, mkundaji, supu supu za samaki za maana, madafu. Kwa ufupi hakuna tofauti sana na Mafia. Nyuma ya kamera ni camera woman Mwanaisha binti Bakari. Hatuna la ziada, endelea kuangalia Haswa TV. Kama ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe ili uwe familia ya Haswa TV. Tunawapenda wote, karibuni Kizimkazi kwa mama.